Naam, tumerejea tena katika awamu ya pili sasa baada ya awamu ya kwanza kocha mkuu wa Taifa Stars Adel Amrouche kuweza kutaja kikosi cha Taifa Stars ambacho kitacheza dhidi ya Niger hapo Jumapili ya Juni 18 uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 za jioni. Sasa tupo kwenye awamu ya pili. Jambo hili ni jambo la nchi. Na kama ni jambo la nchi basi sote kwa pamoja tunakwenda pamoja katika jambo la nchi. Na ndio maana katika meza kuu hapa nipo na maofisa habari kutoka kwenye klabu mbalimbali. Tunaye Hashim Ibwe kutoka Azam FC, lakini tunaye Ally Kamwe kutoka Young Africans na tunaye Ahmed Ally kutokea Simba Sports Club. Na pale mwanzoni wengine mnaweza kujiuliza, lakini mwanzoni pale ni Gerard Kulwa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF katika idara ya fedha. Kwa hiyo tuko hapa na kikubwa kama ilivyo kawaida kuelekea kwenye jambo hilo pamoja na mambo mengine, lakini ni kuwaomba pia Watanzania kuhakikisha kwamba tunaujaza uwanja kwa mchezo huu muhimu sana dhidi ya Niger. Tukumbuke kwamba tuna pointi 4 na sasa tunatafuta alama nyingine tatu za kutufikisha kwenye alama 7 na kuendelea kutuweka pazuri kuweza kufuzu AFCON. Kumbuka kwamba tumesaliwa na michezo miwili dhidi ya Niger na dhidi ya Algeria. Mchezo mmoja nyumbani, mchezo mmoja ugenini. Mchezo wa nyumbani lazima tucheze kinyumbani na lazima tupate matokeo yaliyochanya ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuiweka hai nafasi yetu ya kuisaka tiketi ya kufuzu AFCON. Kabla ya kuelekea kwenye zoezi la kuomba Tanzania tukusanye tiketi nyingine kwa ajili ya kujaza uwanja kuhakikisha kwamba hamasa inakuwa kubwa zaidi. Nitawaomba wazungumze angalau kwa uchache kuelekea kwenye mchezo huu na baada ya hapo tutaingia kwenye zoezi letu. Naanza na Hashim Ibwe kutokea Azam FC.
Tunaanza na mtoto.
Na mimi kwa heshima,
Uko sawa tu sawa.
Bwana Ndimbo, kwa heshima, kabla
Saja
Njoo.
kwa heshima naomba azungumze bingwa wa Premier League.
imeshaamriwa.
Shamuliwa na usinibishia safari, njoo njoo.
Imeshaamriwa. Imeshaamriwa.
Sababu tunajua maneno yako ni machache mno.
Na nimejua kwamba mnanitengeneza kwa sababu mnajua mtaishi hapa mtoboi.
Hata kula wanaanzaga watoto.
Msijali sana kwa sababu hapa ni kama nyumbani kwenye chakula cha kawaida. Baba huwa anapewa paja na kidari. Baba kwanza na chumbani sio. By the way, ni nyakati nyingine kidogo ngumu kwa sababu lazima kupambana ili kuwa na uhakika, lakini pia ni nyakati nzuri kwa sababu nia imeonyeshwa na wachezaji wetu, na kama haitoshi sisi wenyewe wa Tanzania tuko tayari kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kuunga mkono kile ambacho kimefanywa na kocha Adel, lakini kama haitoshi kutoa support ya kutosha kwenye kikosi chetu, kwenda kuunga mkono jitihada binafsi ambazo zinafanywa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na wadau mbalimbali ambao wanatazama sasa hivi mpaka ikifika siku ya mchezo, maana yake full support ndio kitu pekee ambacho watu wanakitazama. Kuna wachezaji wa kaliba tofauti tofauti ambao wako kwenye kikosi cha timu ya taifa. Nimefurahi Sopu ameitwa. Sopu yupo? Hujafurahi?
Nifurahi nilivyomuona Tanga.
Sawa. Abdul Suleiman Sopu yuko. Kwa hiyo sisi kama Azam FC ni sababu ya kwenda miguu yote miwili kuhakikisha kwamba tunamsapoti yeye, lakini pia tunawasapoti na wengine wote ili yeye aonekane, na hapo ndipo Tanzania unapokuja. Kwa hiyo sina maneno mengi sana, tuiunge mkono timu yetu ya taifa. I hope inawezekana kulikamilisha hili jambo mbele ya Niger. Tuachane kwanza na zile hesabu za tukiwaki, tushinde hii mechi nje ya uwanja, alafu na wao wachezaji wetu watusaidie kuishinda mechi ndani ya uwanja. Asanteni.
Shukrani. Ahmed. Tutamalizia na
Shamuliwa.
Imeamriwa.
Una medali yoyote kaa.
Kitu pekee unacheka shingoni ni tai tu kaka.
Kama sio tai ungekuja na cheni leo.
Mungu anijalie nikae kimya.
Unaacha kuongea sasa, hata ukiongea unazungumzia medali sio tai.
Changanya mada. Ndivyo ndinde bwana.
Bismillah.
Jamani, habari za asubuhi. Karibuni sana kwenye jambo letu la nchi. Sote tunafahamu ya kwamba tuna jambo kubwa weekend hii, jambo la kuipeleka timu yetu ya taifa ya Tanzania kwenye mashindano ya AFCON kwa mara nyingine, kwa mara ya tatu. Binafsi nimelazimika kukatisha mapumziko yangu Vancouver, Canada. Nilikuwa huko kwa sababu kuna jambo kubwa weekend hii, jambo la nchi. Mbona cheka bwana?
Nakufurahia sana.
Na vizuri. Kwa kuwa ni jambo la nchi, nikasema hapana, siwezi kukaa ugenini wakati nchi yangu ipo kwenye Shit, tuko serious bwana.
Sawa.
Na yeye anacheka.
Na ukicheka cheka toa sauti. Kwa hiyo nikasema siwezi kukaa huku ughaibuni wakati nchi yangu ipo katikati ya mapambano. Ni lazima nirejee kwa ajili ya kuja kuipigania Tanzania. Jana nikaianza safari na nimefika hapa asubuhi na moja kwa moja,
Masaa mangapi Vancouver? Masaa mangapi angani?
sio ndege za kuunganisha kama zenu mpaka wapite Ethiopia si wapi.
Sawa, mangapi?
Hii ni wow.
Masaa mangapi?
Masaa mengi kama Marekani kule.
Masaa mengi, sawa.
Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuipigania Tanzania. Hii ni vita ambayo kila Mtanzania ana wajibu wa kushiriki kuona kwamba tunaipeleka Tanzania yetu AFCON. Tunafahamu mechi ya mwisho tuliwa disappoint wa Tanzania, tulipata matokeo mabaya dhidi ya Uganda tukafungwa, wengi walimaindi, na hiyo ndio raha kamili ya mpira wa miguu, ukifungwa lazima ukasirike, lakini lazima tunyanyuke kutokea pale tuendelee mbele zaidi. Kitu muhimu na kizuri ni kwamba bado tunayo nafasi ya kusonga mbele. Tuna alama 4 na mpinzani wetu wa karibu vile vile ana alama 4. Maana yake ni kwamba sisi sote kwa maana Tanzania na Uganda wote nafasi tunayo ya kusonga mbele. Lakini mwenye nafasi nzuri zaidi ni yule ambaye nchi nzima itaamua kusimama nyuma yake. Na sisi kama Tanzania tunaamua kusimama na Taifa Stars kuhakikisha kwamba tunaipeleka timu yetu AFCON. Tanzania mpira unapiga kasi unasonga mbele kwa kasi kubwa sana. Hivi sasa ramani yetu ya mpira wa miguu huko nje inaimbwa kwa namna tofauti kabisa. Sasa inakuwa haina maana kama vilabu vya Tanzania vinafanya vizuri kwenye anga ya kimataifa, vinafanya vizuri barani Afrika, alafu timu yetu ya Tanzania inasalia kuwa nyuma. Kwa hiyo lazima maendeleo ya mpira wa miguu katika nchi husika lazima yaende sambamba. Yaani wakati vilabu vinapiga hatua kwenda mbele, na timu ya taifa lazima ipige hatua kwenda mbele. Vilabu vimeshaonesha njia, kilichobaki hivi sasa nguvu, maarifa, juhudi na dua zote ambazo tumeviweka kwenye vilabu vyetu, sasa umefika muda wa kuhamishia kwenye timu ya taifa. Twendeni wa Tanzania tukapambane kuhakikisha kwamba Tanzania yetu, AFCON yetu inakwenda Cameroon kwenye AFCON. Itakuwa ni noma, alafu aibu kubwa kwa ukubwa wetu tuliokuwa nao, ligi ya 5 kwa ubora Afrika, alafu AFCON inachezwa pale, Tanzania haipo. Ni fedheha kubwa. Sisi hapa tulikofika hivi sasa sio wa kuangalia wenzetu kwenye TV. Acha tuangalie UEFA kwenye TV, acha tuangalie Euro kwenye TV, lakini inapokuja swala lote la Kiafrika hapa Tanzania anatakiwa awe hapo kwenye ushiriki wake. Kwa hiyo ni wakati wetu wa kuipeleka AFCON Tanzania ikashiriki, inawezekana sana. Na kama kila Mtanzania kwenye eneo lake akaamua na akasema inawezekana, hakuna wa kuturudisha nyuma. Kila Mtanzania aiunge mkono timu yake ya taifa. Mwenye uwezo wa kuja uwanjani itakuwa ni vizuri zaidi, mwenye uwezo wa kuwanunulia tiketi wengine itakuwa ni vema zaidi. Lakini kwa kipekee kabisa, ndugu zetu waandishi wa habari, nyie ni kiungo muhimu baina ya Taifa Stars pamoja na mashabiki wake. Tunawategemea sana ninyi kwenye kuwaambia Watanzania nini tunahitaji siku hiyo ya mchezo. Kwa hiyo tunawaomba, na hivi sasa pilika pilika zimepungua, pilika pilika pekee iliyosalia Ni ya timu ya taifa ya Tanzania. Tuwekeze nguvu huko. Siku zimebaki chache, leo ni Alhamis, mchezo ni wikendi. Tupige presha kubwa kwa siku hizi ambazo zimesalia, ili kila Mtanzania apate kufahamu na apate kuhamasika na kuvutika, aje uwanjani siku ya mchezo. Twende kwa pamoja tukaipeleke Tanzania yetu katika michuano ya AFCON. Na kama haitoshi, hiki ni kipindi cha mapumziko, ni kipindi cha likizo, wanafunzi wengi wako nyumbani. Kwa hiyo mzazi, jitahidi, chukua watoto wako walete uwanjani, waje na wenyewe waishangilie Tanzania yao ikielekea AFCON. Tukimshinda, tukimfunga Niger, tunafikisha alama 7. Itakachokwenda kuamua ni mechi yetu ya mwisho dhidi ya Algeria kule nyumbani kwao. Inawezekana sana kama kila Mtanzania atatimiza vema wajibu wake. Tayari mwalimu na vijana wao wameshaanza maandalizi tangu wiki imeanza na wako vizuri. Kilichobaki ni sehemu mbili tu, hamasa pamoja na watu kununua tiketi. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwahamasisha mashabiki, kuwahamasisha Watanzania, kila mmoja kwa nafasi yake. Tukutane Benjamin Mkapa. Asanteni sana. Karibu.
Toa speech ndefu na mawazo. Karibu kae.
Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari wa Tanzania wote ambao wanafuatilia mubashara mkutano huu sasa hivi kupitia Azam TV, lakini pia vyombo vingine vya habari ambavyo tuko navyo hapa. Kwa kipekee kabisa nianze kwa kusema asante kwa wote ambao walituunga mkono kwenye hamasa ya kwanza ambayo tuliifanya kuelekea mechi dhidi ya Uganda iliyofanyika Benjamin Mkapa. Tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hamasa yake ambayo aliitoa kwenye mchezo ule. Idadi ya tiketi ambazo alinunua kwenye mchezo ule hakika ziliwapa nguvu wa Tanzania kuja kwa wingi kuishangilia timu yao ya taifa. Tumpongeze pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa hamasa yake pia kununua tiketi nyingi kuhakikisha Watanzania wanajaa Benjamin Mkapa kwenye mchezo dhidi ya Uganda. Lakini pia walikuwepo wadau, viongozi wa mpira, club tofauti tofauti, viongozi wa kiserikali maeneo tofauti tofauti ambao waliungana na sisi kwenye hamasa ile. Tuseme asante, na wakati huu tupo tena hapa kuomba jambo lile lile ambalo tuliwaomba wakati ule. Ni jambo gani? Ni jambo la kuweka hamasa kwenda kuishabikia timu yetu ya taifa ya Tanzania kwenye mchezo muhimu kweli kweli wa AFCON qualifier dhidi ya Niger. Ni mchezo muhimu kwa sababu alama hizi za nyumbani zitatuweka hai kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Algeria nyumbani kwao. Katika watu wote watano tuliokaa hapa, ni mimi pekee naweza kuwaambia inawezekana kushinda Algeria, na nyie mkaniamini. Peke yangu. Sio bwana Fedha, sio huyu mkamiaji, sio huyu mwenye gundu wala bwana Ndimbo pa. Mimi peke yangu ndio naweza kuwaambia inawezekana kushinda Algeria na Watanzania wakaamini.
Analimu.
Inawezekana kushinda Algeria.
Ila usifuzu.
Unaona sasa? Kwa hiyo niwaambie Watanzania tunawahitaji kwa wingi sana sana Benjamin Mkapa. Tunahitaji kusimama pamoja kipindi hiki na timu yetu. Tumepoteza mchezo wa Uganda, how tuna respond baada ya kupoteza mchezo ule ndiko uzalendo wetu unahitajika hapa. Sisi tuko hapa kuwaambia kauli zile zile, lakini safari hii tunawaambia tukitaka kuona mioyo ya kizalendo wa Tanzania ambao tuko nayo. Tukitaka kuwaonyesha wachezaji wa Tanzania hawa kina Simon Msuva, kina Mbwana Samatta na wachezaji wengine akiwemo beki bora wa ligi yetu Dickson Job, namna gani wa Tanzania wanaweza kusimama na nyie hata katika wakati ambako nyie mliamini unaweza kukata tamaa. Mliwaangusha mechi ya Uganda, mlipoteza kwenye ardhi ya nyumbani wakiwa wamekuja kwa wingi, lakini wamekuja tena kwa wingi mara mbili yake Benjamin Mkapa. Lengo ni kuwapa nguvu nyie, kuwapa hamasa ili timu yetu ya taifa iende kucheza AFCON.
Katika vitu vya maana kabisa amezungumza Ahmed Ally hapa ni hapa aliposema itakuwa jambo la aibu na ni noma, sema noma na ni noma kama Tanzania itakuwa mashuhuda wa michuano ya AFCON kwenye TV. Ni jambo la aibu kweli kweli. Ni aibu kwa sababu ya hadhi ya taifa letu sasa hivi kwenye michuano ya Afrika. Kuangalia mpira kwenye TV mashindano yakiwa yanachezwa ni jambo linalouma kweli kweli, ndugu zangu. Ahmed ana experience huyu. Kaiangalia CAF mpaka hatua ya fainali kwenye TV. Kwa hiyo namuelewa anaposema ni noma kuangalia mashindano kwenye TV, si ndio bwana? Ni kweli. Kwa hiyo tumuelewe, na hapa Watanzania tushikamane. Taifa letu limepiga hatua, ligi yetu ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Sasa hivi wachezaji wetu wanatazamwa sana, ligi yetu inafuatiliwa sana. Itakuwa jambo la aibu AFCON inafika, mashindano makubwa ya Afrika, alafu taifa kubwa la kimpira namba 5 halipo kwenye hayo mashindano. Sasa hii aibu sio ya Karia peke yake, sio ya Kidao peke yake, sio ya Ndimbo peke yake. Hii ni aibu ya Watanzania wote kwamba tumeshindwa kulipambania taifa letu liende AFCON. Sasa kila mmoja hapa play part yake. Kila mmoja acheze kadi yake vizuri. Sisi tuko hapa kuleta hamasa na kuwaomba viongozi wahakikishe tunapata tiketi za kutosha, Watanzania waje uwanjani. Na nyie mashabiki, play part yenu, njooni kwa wingi Benjamin Mkapa, tusimame nyuma ya timu yetu, tuhakikishe tunapata matokeo mazuri. Namaliza kwa kuwaambia hii haijaisha mpaka iishe. Inawezekana inshallah. Asanteni.
Mtu kwake.
Rudi kule.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.